Shukuru Mungu ananichunga, ananilinda, alinitosha kunyumba, mnafika hapa na amani ya salama. Na tena mnamshukuru Mungu juu leo ni anniversary yangu, aliniongezea miaka ingine, nashukuru Mungu.
Amina.
Amen, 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 amen. Amen. Haleluya. Na mimi nashukuru Mungu. Ilikuwa semaine passée kuna nabii mmoja aliita papa kaambia sasa niko na message ya mama. Sasa bakanipatia na telefoni kaambia sasa Mungu ananipatia message juu ya kanisa. Mimi nasema okay. Asema utaenda leo utaona maono juu ya kanisa. Na ile maono ifo waambi kanisa. Haleluya. Nikalala usiku, nilifaa kabisa na siku silotaki juu napikanishwa sana mndoto. Nikalota kulikuwa vali no mal. Pastor sonele mabambani nikala ya maafa ya batate walikuwa no mal ya kabambi hivi. Nikalaka hivi na makadena ya chuma we.
Kama kabati.
Nikaona ile male kulikuwa sasa mtu mmoja alikuwa na kadena, mtu mmoja mrefu alikuwa anafungula anafungula. Sasa alifungula ile kadena, akaanza tosha ndani manguo. Akaanza patia kila mtu manguo. Kapatia mtu, anapatia mtu, anapatia mtu, kila mtu alipata ile manguo.
Amina.
Nashukuru sana kuona ule nabii aliniambia sasa ope Mungu atakulotesha maono ya kanisa. Aliniambia ya kanisa. Na nikalota ile kitu, nikaona kama ile mali ilikuwa inafungiwa na kadena. Mtu mmoja alikuwa mrefu njoo akafungula ile kadena, akaanza tosha manguo akapatia kila mtu. Nashukuru Mungu kwa ile inaonekana kanisa yetu Mungu anaenda kutenda maajabu. Shangilia kwa miujiza Mungu anatutendea.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema.
uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema.
uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema.
uinuliwe,
Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema.
uabudiwe, abudiwe,
Uabudiwe Yesu, wewe
Karibisha kwanza Yesu Kristo katikati yetu juu yeye ndio Bwana wa mabwana. Amen. Ule kwa karibu na wewe, sema na yeye tu, unakaribiwa sana kwa nyumba la Bwana. Umwambie, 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 hata kiti, ambia kiti hivi vraiment, karibu sana kwa nyumba ya Bwana.
Tunakaribiwa sana kwa nyumba ya Bwana. Karibu sana kwa nyumba ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tena mimi nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Na bale batakuya nyuma, na bale biko hapa, na ba malaika yote.
Amen.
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 Na nyumba yenu pia mimi nayakaribisha na presence ya Yesu Kristo ndani ya manyumba zenu. Ikuwe kwa kazi yenu. Acha jina la Bwana libariki.
Ya kusifu na kuabudu tutaita korale yetu kuongea. Karibu.
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana, e Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi
Mama kipindi hiki cha kuabudu Mungu.
Ni saa ya kumwabudu Mungu. Tunakuabudu e Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Tunakuabudu e Bwana, tunakuabudu.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te, Nzambe monene.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te.
Oh. Oh, oza monene, Nzambe, oza monene. Oh, tunakushukuru Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwani uko munene. Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Bwana mabwana kwa kututosha mahali ya kuzaolika Yesu. Baba, tukuwa watu wa mafaa, hatukuwa nafaa mbele ya wanadamu, tulikuwa wenye mateso, tulikuwa ndani ya mashida na matatizo Baba, ukasimama ukatutendea maajabu, ukatuleta mahali Baba. Tunakushukuru kwa kutufikisha muinchi, kwani tulifika muinchi ukatupatia valeur, tulifika muinchi ukatupatia mafao Yesu. Wowote alikuwa anatujali, anatujali kwani tulifanya miujiza. Tunakushukuru mwamba salama, acha upewe sifa, sifa na shukrani kurudilie Bwana mabwana, maonekana mkiti chako cha enzi. Haleluya, haleluya. Tunafika muda mzuri ya kuita mhubiri asubuhi ya leo.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo neema, tumekutana tena kwa mara nyingine. Ni neema ya Mungu. Hakuna aliyesababisha, hakuna aliyejitahidi, hakuna aliyetoa pesa ili tuwe jinsi tulivyo. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutubariki. Tunaweza kumchapia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yes, neema ya Mungu inatutosha. Ndiyo maana sote tunaonekana tukiwa wenye furaha, tunaonekana tukiwa tuna afya. Wapo wengi waliotamani kuwa kama sisi, lakini wameishia mahospitali, wengine wamekumbwa na shida mbalimbali za kimaisha. Mimi na wewe tumepata upendeleo. Mimi na wewe tumepewa hicho kibali kukutana kwa mara nyingine. Tuliachana wiki iliyopita Jumapili, hatukuwa na uhakika wa kukutana tena, lakini kwa neema ya Mungu tumekutana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ningeomba tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Msomaji mzuri atusomee neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 6. Leo tuna muda mdogo sana, tutazungumzia machache. Mimi nikiwa sipo hapo kuna kuwa ni shida kidogo. Na mimi nataka nionekane, si ndio? Sio nyie tu, na mimi pia nataka tuonekane. Msomaji mzuri atusomee.
Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 hadi 6 inasema: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Yes. Amen. Amen. Amen.
6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Amen. Tukae chini. Tukae chini. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante Baba kutujalia tena kuwa mahali hapa katikati ya wana wako na binti zako. Baba, hatuna kingine tunachokuomba, tunaomba nguvu yako iandamane pamoja nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Ututie nguvu, tunene kwa upande wako. Mimi ni chombo tu Bwana, lakini wewe ndiye mwenye neno lako. Neno lako liingie ndani ya watoto wako liweze kupata nafasi katika mioyo yao. Libadilishe ile mioyo ya mawe na uweze kuweka mioyo ya nyama, ili neno linapoingia Liweze kupata nafasi na likae ndani yao, wawe wanalitafakari kila kukicha, liandikwe mioyoni mwao kama lilivyoandikwa kwenye makaratasi ama kwenye ubao. Andamana pamoja nasi Baba, ukimbariki kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu atakapotoka mahali hapa atoke tofauti na alivyoingia. Ina maana apokee baraka. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba, amen. Haleluya. Mwanafunzi mmoja alikuwa anaenda darasani. Anapoenda darasani anavaa uniform. Kama tunavyojua wanafunzi wote wanavaa nguo zinazofanana, na hizo nguo ndo tunazoita uniform. Anaaga nyumbani kwao, anasema naenda shuleni. Anapoenda shule, wazazi wanasema kwamba mtoto wetu anasoma, ni mtoto ambaye anapenda masomo sana, hakuwa anachelewa, anawahi muda. Masomo yanaanza saa 2, yeye saa 1 ameshaanza kujiandaa. Wazazi wanajipa moyo, wanasema kwamba mtoto wetu kweli anapenda masomo. Lakini alichokuwa anafanya huyu mtoto, alikuwa anavaa uniform na kwenye begi lake la shule anabeba nguo nyingine ya ziada. Sijui kama unanielewa vizuri. Ile nguo ilikuwa ya kufanya mambo yake. Kwa sababu gani? Kwenye mambo yake hawezi kwenda na uniform kwa sababu watu watamjua. Na wakimjua watasema wewe ni mwanafunzi umekuja kufanya nini? Alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua ile nguo, anaingia sehemu, akitoroka shule, anavaa zile nguo, anaingia kwenye mambo yake. Kule anakuwa kama mtu mwingine kabisa. Anakuwa na sura nyingine. Anakuwa si mwanafunzi tena, kwa sababu mwanafunzi hata kama hujaongea naye, ukiona uniform tu utasema yule ni mwanafunzi, si ndio? Haleluya. Haleluya. Ukiona uniform ni lazima useme yule ni mwanafunzi. Sasa baada ya kuendelea na kazi yake ya kutoroka shule, anaenda kufanya mambo yake. Mimi sijui mimi na wewe walikuwa wanafanya nini, lakini yalikuwa sio mambo ya shule, yalikuwa ni mengine yake ya siri ambayo alikuwa anayafanya hata wazazi wake hawakujua. Mwisho wa mwaka wanafunzi wanawekwa kwenye mabenchi, wanasema leo tunatangaza, wanaanza kuimba, wa kwanza atafurahi na wa mwisho atalia. Wa kwanza anaitwa, yule mwanafunzi anasikilizia kwamba jina lake linaweza likaitwa. Wa pili, wa tatu, wa nne, kusikia wa mwisho ndiyo yule mwanafunzi. Yule mwanafunzi alilia sana, aliumia sana, alipatwa na maumivu, alipatwa na maumivu makali, lakini hakujua sababu ya yeye kuwa mtu wa mwisho darasani. Kilichomfanya awe wa mwisho darasani ni kwamba alikuwa anaenda shule, lakini ana mambo yake ya pembeni anayofanya. Mfano huo nimeutoa jinsi kanisa la leo lilivyo. Wakristo wa leo wana sura hizi, wana sura mbili. Hapa na kuona kama binadamu, sura nyingine una sura ya mnyama mwitu, sura nyingine ni sura ya mnyama mwitu. Tumekutana hapa, lakini kuna watu ambao wanafanya mambo ya siri huko, wanafanya mambo yao wakiwa wao wenyewe, hawana mtu wanayefanya naye, lakini mwisho wa siku mambo yanayofanya yanakuja yanatoka nje, watu wanayajua. Na mwisho wa siku watu wakishajua kitu unachokifanya katika siri, kinachofuata inakuwa aibu. Haleluya! Kinachofuata inakuwa aibu. Naomba kama una karatasi uandike mahali. Leo tunajifunza wokovu wa siri. Samahani, wokovu wa siri. Wokovu wa siri ni hatari ama ni sumu sana. Wokovu Wa siri. Wokovu ni nini? Wokovu ni kwamba sisi hatukustahili, tulitakiwa kupotea, tulitakiwa tusiwepo, lakini kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Ina maana tulistahili kufa, tulistahili kupotea, tulistahili kuangamizwa, lakini huruma za Mungu akaona siwezi kupoteza hiki kizazi, lazima nikiokoe. Mungu akafanya mpango wa wokovu. Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 neno la Mungu linasema hivi ndivyo Mungu alivyoupenda ulimwengu, alimtuma mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana kila mmoja wetu ambaye hakustahili ule uzima, atakayeamini ataokolewa, na yule ambaye hakuamini atahukumiwa. Ni kwamba hiyo neema sisi hatukustahili, tulitakiwa kupotea, lakini kwa neema ya Mungu tumeokolewa. Shetani ana akili nyingi sana, na ndiyo maana tunatakiwa kuwa katika maisha ya maombi, kwa sababu bila maombi hatumuwezi shetani. Shetani amegundua kwamba akija yeye kama yeye, sisi tutamuona na tutamjua sura yake. Shetani akachukua wamoja kati yetu akaanza kuwatumia. Haleluya! Ameanza kuwatumia katika kanisa ili nikikuona wewe ndugu yangu nisiwe na mashaka na wewe. Haleluya! Ninapokuona wewe dada yangu nisikushakie. Ninakujua, ninakufahamu, najua unapoishi, lakini wewe ndiyo mbaya. Haleluya! Wewe ndiyo mbaya kwa sababu shetani ameshaingia ndani yako na anakutumia kwa ajili ya kulibomoa kanisa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hapa katikati yetu, hapa tunawaita majina fulani, lakini mtaani kwao wana majina mengine. Kuna wanaoitwa cha usiku, kuna wengine wanaitwa sijui majina gani. Lakini mimi hapa nakujua kama Bernard, mimi nakujua kama Paul, mimi nakujua kama Kaskil, lakini nyumbani una jina lingine kulingana na kile unachokiishi. Haleluya! Ni kwamba maisha ya Mkristo yanadhihirika katika yale unayoyatenda. Haleluya! Mkristo sio kusema kwamba mimi ni Mkristo. Mkristo sio kuja hapa kanisani kila Jumapili. Mkristo ni kudhihirisha maisha yako ya ndani tuweze kuyaona. Watu wanakushuhudia nini wewe Mkristo? Kuna watu katikati yetu, ukienda nyumbani wanapokaa, ukiulizia unamjua fulani, jibu ambalo litakuja hapo atakwambia hey. Hey. Unauliza mbona haujamaanisha? Mimi nauliza fulani unamjua? Namjua. Kwani vipi? Huyo bwana ni hatari. Hivi ana deni langu miaka 2 hajalipa. Huyo jamani mkorofi kweli. Lakini kila siku hapa tunakuona kanisani. Haleluya. Je, mtu anapokuona hapa kanisani si atakuita mtakatifu? Lakini nyumbani una mambo mengi unayofanya siri, na hayo mambo yatakuumiza. Una mambo mengi unayofanya katika siri yatakuumiza. Mwisho wake sio mzuri, mwisho wake unakuwa mbaya, kwa sababu unafanya katika siri. Katikati yetu, mimi sijasema wewe unayeniangalia, inawezekana yuko hapa. Mimi sijasema jina la mtu, lakini nasema inawezekana katikati yetu kuna watu asubuhi Jumapili wako hapa, Lakini usiku wana kikao. Haleluya. Unanielewa? Usiku wana kikao. Kikao cha nini? Ni kikao cha jinsi tutaweza kummaliza mtu fulani vipi. Lakini yuko hapa. Na tukisema Bwana Yesu asifiwe, anasema amina, amina, amina. Haleluya. Huyo mtu yupo katikati yetu. Sija kusema wewe. Unaniangalia hivi, sikusemi wewe. Mimi nasema huyo mtu yupo katikati yetu. Mtu ambaye tuko hapa, lakini mipango ya kummaliza mtu mwingine, mipango ya kumharibia mtu mwingine anayo, na hawezi kushare na mtu yeyote. Haleluya. Amekaa nayo moyoni. Ndio wale watu tunawaambia kwamba hao watu wana sura mbili. Hapa tunamuona kama binadamu, lakini kuna sura iliyojificha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ambayo wewe na mimi hatuioni mpaka uwe umempokea Roho wa Kristo ili uweze kumgundua huyo roho. Ana sura nyingine ya mnyama mwitu ambayo iko katikati yetu, inatuzunguka. Na kwenye moyo wake anasema, jioni yule jamaa tutamsumbua kweli. Hapa anajiita Mkristo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Wakristo wengi leo wamekuwa watu wakatili sana? Na wenyewe ndio wanaitwa Wakristo. Wakristo tungetakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Tungetakiwa watu wakiwa na matatizo yao wanakuja kwetu ili tuweze kusuluhisha. Lakini leo Wakristo wamekuwa watu wa kukimbiwa. Juzi kati niliona kwenye social media Pastere amekamatwa kwamba amefanya utapeli, ni escrow. Ametapeli pesa za watu, anaenda anajifanya kwamba yeye anajuana na familia ya rais. Anawaambia mimi ni mmoja wao wa familia ya rais, kwamba chochote unachokwambia wewe kubali tu. Amekula pesa ya watu, mwisho wa siku amewekwa nguvuni, amewekwa katika jela. Huyo ni pasteri. Pasteri ambaye anasimama mimbarani anatoa neno la Mungu. Hivi kama pasteri anafanya jambo hilo, vipi kuhusiana na Mkristo wa kawaida? Ikiwa shemasi ana roho ya kumtapeli mtu pesa yake, ana roho ya kudanganya, ya kusema uongo, vipi kuhusu Mkristo wa kawaida? Ndugu zangu, kanisa imevamiwa na tunahitaji kuomba sana, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati hatari. Ikiwa mavazi yako ni meupe, endelea kusafisha mavazi. Ikiwa mavazi yako yamechafuka, basi endelea kuchafua. Ukiwa ni mtakatifu, endelea kujitakasa. Haleluya! Kwa sababu si muda wa kusinzia, si muda wa kuangalia nani kafanya nini, si muda wa kujilinganisha na watu. Matukio tunayoyaona yanadhihirisha kwamba tuko mwisho kabisa. Kuna mwisho na mwisho kabisa. Sijui unaelewa Kiswahili hapo. Niko mwisho na niko mwisho kabisa. Kuwa mwisho kabisa ina maana ni punde kidogo, kumebakia kidogo ili mambo yaeleweke. Sasa kama wewe bado unahota, kama bado wewe upo hivi dunia, unafurahia, unacheka, utajikuta umebaki. Utajikuta umebaki. Malengo ya kuja hapa si kuja kuoneshana tumevaa vipi. Haleluya. Malengo ya kuja hapa si kuja kuoneshana nani anajua. Haleluya. Malengo ya kuja hapa ni kumtafuta Mungu. Malengo ya kuja hapa ni kutafuta uso wa Bwana, sio kuangaliana. Wote, kila mtu hapa friji limejaa, si ndio? Nyama zipo ndani, sijui samaki, sijui kuna nini na nini. Na kuna wengine Wana friji zao chumbani kwao, kafriji kadogo. Ukifungua ndani ile friji, wine sijui nini, ameweka vitu fulani pale. Na hivyo hivyo ameweka vitu vingi. Ni kwamba ukienda huwezi kuona ile wine, lakini anakwambia kabla ya kulala ni lazima nipige vere mbili. Nipige vere mbili ndo najisikia usingizi ndo unakuja. Nimeshazoea hivyo. Mchungaji wewe ndio hivyo, wewe nielewe tu. Tutaenda mbinguni hakuna shida. Lakini napiga mbili tu, mimi siongezi. Siwezi kuongeza ya tatu. Huwa napiga mbili tu, usingizi unakuja. Haleluya. Kweli hapo kuna maisha ya Kikristo? Maisha ya Kikristo yapo? Ndio hawa tunaowaona wanakuja Jumapili. Kuna watu hapa katikati yetu. Base pengine bako na marandevu hapa hapa hivi, kwamba ukitoka kanisani tu pitia magetoni. Si mnaelewa? Ukitoka kanisani pitia magetoni, nitakuwa niko pale na kusubiria. Mnatoka kanisani saa ngapi? Saa 7. Okay, we pitia moja kwa moja. Au nisubirie pale, mimi nitakuwa nimeshapaki nje. Kwa hiyo ukitoka kanisani tu wewe unachomoka, unanikuta pale kwenye parking, unaingia kwenye gari, tunaenda zetu. Wanachoenda kufanya mimi na wewe hatujui na hatutaki kujua. Lakini swali linakuja, yupo katika njia sahihi ama anamkosea Mungu? Anamkosea Mungu. Kwa sababu mwana wa Mungu na binti ya Mungu sio kuja kanisani. Narudia tena, utakuja kanisani mara 77, utakuja kanisani mara 1000, unakuja hapa kanisani, lakini hautaenda mbinguni. Nielewe vizuri. Kwenda mbinguni ni kumpokea Kristo ndani ya moyo wako. Haleluya. Kwenda mbinguni ni kumkubali Kristo, kuondoa kile ulicho nacho kibaya na kupokea mwanga wa Bwana. Haleluya. Kuondoa usiku ulio ndani ya moyo wako na kuweka mwanga wa Bwana. Haleluya. Unakuja kanisani lakini bado una usiku moyoni. Unakuja kanisani lakini bado una chuki moyoni. Mtu akikupa kisogo unaanza kumtafuna, unamrarua. Wewe ni Mkristo ama ni mtu wa kawaida? Mkristo ana sifa zake. Watu wanakuja hapo wanadhani ni mzaha. Kuja hapa sio mzaha. Ukienda ukweni, unaingia kwenye begi lako, unachukua nguo za heshima, unasema mama mkwe akiniona anione kabisa na mimi niko vizuri. Mara ngapi katika nyumba ya Bwana wewe unakuja tu? Kontrole tabia yako, ndugu yangu mpendwa. Nyumba ya Bwana unakuja, unatakiwa ufike hapa ukiwa unaogopa. Sio kuniogopa mimi, sio kumwogopa mchungaji, sio kumwogopa mtu yoyote, unamwogopa Mungu. Haleluya! Mungu ni wa kuogopwa, sio wa mazoea. Tusimzoee Mungu. Huwezi kumzoea Mungu. Usijifanye unamzoea Mungu. Nimesema walio wengi wametumwa na Ibilisi. Naomba tusome neno la Mungu katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 hadi 15. Tuone jinsi neno la Mungu linavyotuambia. Tunaenda haraka haraka kulingana na muda wetu, nisiwacheleweshe. Wengine wakichelewesha wanaanza kununa, sasa inakuwa sio vizuri.
11 ngapi?
Nimesema 11 mstari wa 13 hadi 15, Wakorinto wa pili.
Inasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Haleluya. Mitume wa uongo watendao kazi kwa ila. Yes.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Si ajabu. Amina.
15. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze Wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Haleluya.
Amina.
Amina. Ni kusema kwamba shetani amekaa kwenye kiti, anasikia maneno haya. Kumbuka Bwana Yesu alimwambia Petro, shetani toka nyuma yangu. Petro kama mwanadamu angekasirika kuitwa shetani, lakini Petro hakuwa shetani yeye kama yeye. Bwana Yesu alikuwa anasema roho iliyokuwa ndani ya Petro ilikuwa inamsukuma kufanya matendo ambayo ni ya kishetani. Haleluya. Kwa hiyo tunao wengi walio mahali hapa ni watu ambao wana roho za kishetani, lakini wanakuja kanisani, wanakaa katikati yetu. Inawezekana umekaa naye karibu, unamuona ni dada mzuri, unamuona ni ndugu mzuri, lakini huyo ndugu ni agent wa shetani. Ametumwa kwa lengo, ana malengo, ndiyo maana yuko hapa. Na akishatimiza malengo yake huwezi kumuona tena. Akishatimiza malengo yake huwezi kumuona tena. Haleluya. Shetani akiwa katika mpango wa kuharibu ama kuwaparaganyisha wana wa Mungu na watoto wa Mungu, akimaliza mission yake, huwa na yeye anafanya sherehe, anasema wale nimewaweza kwa sababu hawakunijua, nilikaa katikati yao lakini hawakunigundua. Shetani hutamuona kama wanavyomchora kwenye, sijui wanamuweka shetani ni ana sura mbaya, ana mapembe mawili, sijui ana kwatu zile, anatembea hivi. Shetani hayuko hivyo. Wewe huwezi kutegemea umuone shetani na umbo hilo, kwa sababu ukiona hivyo utamjua shetani. Na yeye kwa sababu ana akili hataki kujulikana hivyo, shetani anasema anajibadilisha, anachukua umbo lingine ili uwe karibu yake usimwogope, lakini anakutafuna kidogo kidogo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lingine linalofanya Wakristo wengi leo ndio wamekuwa watu wabaya kuzidi hata wale ambao hawaendi kanisani ni kwa sababu Wakristo wengi wanakuja kanisani lakini hawajaongoka. Sijui mnaelewa kuongoka ni vipi? Ina maana kubadilishwa. Hawajatubu dhambi zao, wanatembea na dhambi, wanalinda dhambi kama mifugo. Ina maana wanalisha dhambi zao, wanazipatia chakula, dhambi zinakuwa ndani yao. Ina maana mtu hataki kuondoa dhambi hata moja ndani yake, lakini kila kukicha anaongeza nyingine baada ya nyingine. Hao ndio watu tulio nao, wanafuga dhambi ndani yao, hawataki kuacha dhambi. Anajua kabisa mimi kuna dhambi ambayo huwa namuomba Mungu kila siku niache hii dhambi. Kuna Wakristo wanasema ni Wakristo lakini ni waropokaji. Kuna Wakristo wanasema ni Wakristo lakini ni wambea. Ukimpa umbea achana naye, anatisha sana. Kuna Wakristo kama Wakristo ni watu wana roho ya hivi, lakini anajiita Mkristo. Hapa kuna Wakristo ambao bado wapo katika maisha ya kushindana. Hapa kuna Wakristo wanaangalia yule mama kavaa nini leo. Haleluya! Mbona ile nguo nilimwona nayo wiki iliyopita, leo tena ameirudia ile ile? Na yeye ina maana hana nguo tena. Mkristo, umepoteza asili yako. Utakiwi kuwa katika hali kama walimwengu ama watu wa mataifa wanavyoishi, kwa sababu neno la Mungu linasema nyie mpo katika mataifa, lakini nimewaondoa, nimewachagua Ya misingi ya ulimwengu. Haleluya! Nyinyi mmechaguliwa, tutaishi katikati yao, tutafanya nao kazi, lakini sisi si kama wao. Tunatakiwa kuwa tofauti. Tulifananishwa kwa sababu anatembea kama wewe, lakini wewe umechaguliwa, wewe uliitwa, lazima kuwa tofauti. Lakini leo Mkristo na mtu wa mataifa hakuna tofauti. Tukiangalia tabia za Mkristo na mtu wa mataifa, kuna wengine wa mataifa wana ile afadhali kuliko watu wanaojiita Wakristo. Mkristo amekuwa mkatili, huwezi kuamini, lakini kila siku anakuja kanisani,